Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Siwezi,
Siwezi kueleza.
siwezi,
Siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Huyu Yesu.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Siwezi,
Siwezi kueleza.
siwezi,
Siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Ameponya na wagonjwa, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda miujiza, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Huyu Yesu.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Miujiza sana. Siwezi,
Siwezi kueleza.
siwezi.
Siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante.
Thank you,
Haleluya.
Jesus.
Asante.
Thank you,
Jina la Bwana libarikiwe. Asante kwa jina la Yesu. Asante kwa maskani. Asante kwa maskani. Tunasema asante katika yote.
We're thankful for all.
Jina la Bwana lipewe sifa.
May God be praised.
Acha waimbaji wetu watakuwa pamoja na
Singers, you can be seated
ili tupate kuingia ndani ya neno letu.
so we can go into our word.
Haleluya.
Amen.
Mungu tuliyekuwa naye ni hai.
Our God is alive.
Na anasema atakayevumilia ataona utamu wa Bethsaida.
And he says whoever is patient will reap his fruit.
Basi acha muda huyu tutakwenda kuingia ndani ya neno letu.
So at this time, we're going into our message.
Tumekula chakula kizuri, lazima sasa tukisindikize kwa moto.
We have been fed. It is a must that we push it by fire.
Neno la Mungu
The word of God,
linatoka kwa Mungu mwenyewe.
it
Ndio kwa maana vyote vitaweza vikapita,
That's why everything might pass,
lakini neno litadumu milele.
but the word will stay forever.
Basi kichwa cha neno kinasema
So our message of today says,
kile ambacho unapopenda wewe ni hapo shetani na yeye anafanya nini?
what you want,
Anakutegea.
it is also where the devil is trapping you.
Mahali ambapo unapopenda kitu
When you want something,
na ni hapo shetani anatega.
is also where the devil puts his traps.
Shetani anatafuta watu ambaye atakwenda nao kuzimuni.
The devil is looking for people that will go with them in Jehannam.
Shetani atakuonesha mahali ambapo kitu kizuri,
The devil will show you something good,
lakini kile kitu ni kibaya mbele ya macho ya Mungu.
but that thing is bad in front of God.
Lakini atakuonesha kwamba ni maendeleo.
But it will make you think that is progress.
Ndio kwa maana wenzetu waliokututangulia
That's why the people that came before us,
walitambua siri ya shetani
they knew the secrets of the devil,
na hawakumpatia nafasi.
and they didn't give him a chance.
Lakini katika dunia hii tuko nayo,
But in this world that we live in,
tumeingiliwa na uovu sana.
we have been fearful
Kwa maana shetani tunampatia nafasi.
because we give the devil the chance.
Shetani tunamwogopa.
Devil, we fear him.
Oh, haifai kuogopa shetani.
We were not supposed to fear him.
Tukiangalia
When we look
watumishi wa hapo akale, kama vile tuseme Daniel
at the servant that came before us, as we can see on Daniel,
alisimama na ujasiri wake.
he stood up with his strength.
Alipenda kuomba Mungu
He loved to pray to God
ndani ya nchi ambaye haikukuwa yake.
in the country that was not his own, but he loved to pray to God.
Alipenda kuomba Mungu na shetani akamdakia hapo hapo.
And the devil wanted to catch him from there.
Wale ambapo Daniel waliona iko naomba Mungu
When others see that Daniel was praying to God, they were angry about that.
walichukizwa na jambo hilo. Kuomba tu Mungu, kumsifu Mungu wake, waliumizwa na jambo hilo hadi mpaka wakamtolea Daniel raporo mbaya kwa mfalme.
Just to pray to God, to praise his God. And other people got angry until they went and reported to the king.
Ilifikia siku moja Daniel akatiliwa ndani ya shimo la simba.
It came a time that Daniel was put in the den of the lion.
Daniel hakuua mtu.
And Daniel, he didn't kill anybody.
Daniel hakutukana mtu.
Daniel, he didn't insult anybody.
Daniel hakudharau mtu.
Daniel didn't disrespect anybody.
Lakini ajili ya kazi ya Mungu, Daniel akatupwa ndani ya shimo la simba.
But because of the work of God, Daniel was put into the den of the lion.
Na mahali ambapo mwanadamu unapojitosha ajili ya Mungu, huyu Yesu tunayehubiri na yeye anakuwa rapide sana
And where a human being, when you put yourself to work for God, the Jesus that we preach, and he's also faster to come and help us when you're into trouble,
kwa kuenda kukusaidia wakati unakuwa ndani ya shida, wakati unakuwa ndani ya shida kubwa.
when you're into a big problem.
Daniel alipofika ndani ya shimo la simba,
Daniel, when he was into the den of lions,
kwa maana wale wa simba walikuwa ni wakali sana,
because those lions were angry.
lakini maandiko yanasema Daniel na simba walikuwa marafiki ndani ya shimo.
But the Bible says, Daniel became friends with those lions.
Ni Yesu mzima aliteremka ndani ya shimo
It is Jesus himself who went into that den and closed the mouth of the lion.
na kufunga kinywa cha simba. Ukitizama simba ni mnyama mkali sana.
If you look at the lion, it's a very vicious, vicious animal.
Simba ni nyama, ni yeye anakuwa rwa wa pori.
And he's like the king of the jungle.
Lile shimo haiko Daniel njoo wa kwanza kutiliwa mle.
And in that den, Daniel was not the first one to be put in.
Ukifanya kosa unatiliwa ndani ya shimo lile,
If you have done something against the law, they will put you in that den.
na simba wanakukula kula, wanakumeza.
And the lions will eat you.
Lakini ile turu ya Daniel,
But when it was time for Daniel, and that den of lions, it became the glory of God.
ile shimo ilionekana utukufu wa Mungu. Kwa maana Daniel alimtegemea Mungu.
Because the Daniel trusted in God.
Kwa maana Daniel alikuwa akimuomba Mungu.
Because Daniel was praying to God.
Kwa maana Daniel alitosha maisha yake kwa Mungu.
Because Daniel gave his life to God.
Simba na Daniel wakawa marafiki.
And the lions and Daniel became friends.
Waliokuwa nje waliwazia Daniel ameshamalizika mle ndani,
And people that were outside thought that Daniel was already dead.
lakini walikuja kumtizama
But they find out
Daniel, yeye ni mzima ndani ya shimo.
Daniel was still alive into the den of the lions.
Walishangaa sana, walishangaa sana, kwa maana walitambua wale wa simba wao
And they were surprised. They were very surprised. Because they knew how those lions were angry.
hawana mchezo.
And they don't play.
Mfalme akamuita Daniel,
And the
Ndani ya shimo.
And they took him out.
Ushindi wa Yesu kuonekana kwa wewe mtoto wa Mungu ambao utavumilia ajili ya Yesu, lazima utakuwa na ushindi mkubwa.
And the victory of Jesus was seen for you, the child of God, who will be patient because of Jesus. It is a must that you'll be victorious.
Lazima Yesu atakupigania.
It is a must that Jesus will fight for you.
Hata shetani apande aina gani, hata shetani ainuke aina gani,
Even the devil might bring up fear. Even the devil might put himself on the road.
mtetewaji wako ni Yesu Kristo.
Your protector is Jesus Christ.
Unajua watu wengi huwa wanakimbilia ajili ya watu.
You know, a lot of people runs to people.
Kila siku mwanadamu ni mwanadamu tu.
Every day, a human being is a human being.
Kila siku mwanadamu ni mwanadamu, hata kusaidia chochote.
Every day, a human being is a human being. He is not going to help you anything.
Na yeye anapenda kutosha ndani ya uwepo wa Mungu.
He also wants to take you out of the presence of God.
Haujui chenye yeye kimesha mkamata kwanza yule mtu.
You don't know what they have inside.
Inawezekana ameshakamatiwa na shetani, lakini kwa nakuambia habari za kusema za kukuvunja moyo.
Maybe they have been caught by the devil. But he's also advising you and telling you things to break your heart.
Tazama wenzetu jinsi walisimama na ujasiri.
But look at the people that stood the Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadraka, Meshaki na Abednego, wa vijana hao wakakamatiwa na wenyewe.
The youth were also captured.
Hawakuua mtu, hawakutukana mtu, hawakudharau mtu, lakini ni habari za Yesu peke yake.
They didn't kill anybody. They didn't insult anybody. They didn't disrespect anybody. But it's just the word of Jesus Christ.
Walikuwa wakimwomba Mungu peke yake.
They were praying to God only.
Wakaumizwa watu wa Babylon, wakaumizwa na jambo hili, wakaumizwa na wavijana, wakawasagia meno, wakasema tuwachonganishe na mfalme,
And other people from Babylon got hurt. The Babylonian got hurt. They got hurtful from those youth. And they started angry them. And they said we should
kwa maana mfalme aliwapenda sana wa vijana.
go against them. Because the king loved those youth.
Walikwenda kumwambia mfalme, sisi tunaona ufanye stati,
They went and told the king, I will see that you should put a status.
na ile stati ni kusema yani tutakuwa tunaabudu ile stati yako.
And in that status, it is to say that we'll be worshiping your idol.
Mfalme akasikia vinampendeza,
And the king saw that it was good.
na walifanya hivyo.
And they made a statue.
Mfalme hakutambua ya kwamba wanatega ajili ya wale wa vijana.
So the king didn't know that they were conspiring about the youth.
Mfalme akatosha la ng'ombe la mgambo, akasema ni hii stati njo inapaswa kuabudiwa sasa.
And the king sent the law. It is to say that you must worship this status of mine.
Ni hii stati inapaswa kuabudiwa.
It is this status that you must worship.
Ambaye atakwenda kinyume, tunatayarisha tanuru la moto.
And whoever goes against, we preparing fire for them.
Wa vijana wakati walipata zile habari hawakuogopa, kama vile wewe leo uko mwoga sana.
And the youth, when they heard that law, they didn't fear. As if of today you are very afraid.
Wakasema sisi ni tayari kumwomba Mungu wetu, yule Mungu wa Israeli mwenye tulikuja naye, yule Mungu tunatambua ambaye amepigania babu zetu, hatutamwacha kamwe, kwa maana tunajua utamu wake, tunajua raha yake, anatupatia amani, anatupatia kila kitu.
And they say we are ready to worship our God, the God of Israel, the one that we came with, the one that we know, the one who has fight for our ancestors. We're never going to leave him because we know his goodness. We know his joy. He gives us peace. He gives us everything we ask.
Wakamwambia Nebukadneza, uongo wako.
And they told Nebuchadnezzar, no, we're not going to worship your statues.
Ngoma inapigwa huko, saa ya kwenda mbele ya stati, na wavijana wakaenda.
And they started praying. And when everybody was supposed to go in front of the statues, and the youth went there.
Ngoma kupigwa, lazima kila mtu uiname, lakini wavijana walibaki wanasimama.
And when they were playing the instrument, everyone must bow. But the youth stood up.
Walikataa kushuhudia miungu,
They refused to worship the idol
kwa maana ilikuwa ni aibu wana wa Israeli kushuhudia miungu wakati ule.
because it was a shame for Israel to worship idols of that time.
Wakasema tuna Mungu wetu aliye hai shujaa.
And they said, we have our own God who is alive.
Mfalme akajua siri ile, akawaambia attention, ikirudi tena mtatupwa ndani ya tanuru la moto.
And the king knew about that. And he told them, attention, if it happens again, you'll be thrown in the fire.
Wa vijana wakasema sisi tuko tayari, hatutaacha Mungu wetu, hatutaacha ule Yesu Kristo, kwa maana tunatambua utamu wake.
And the youth said, we are ready. We're not going to leave our God. We're not going to leave Jesus Christ. Because we know his goodness.
La mgambo likapigwa tena, wote wakaenda mbele ya stati,
And they also put another decree. And all of them went in front of the statues.
ngoma ikapigwa, kila mtu ainame.
And they were playing the instruments. And everybody must bow.
Wa vijana wakabaki wanasimama, hawakuinama kamwe.
And the youth stood up only. They didn't bow.
Wakamwambia mfalme, unaona wale watu wamekudharau.
And they told the king, you see those people? They're disrespecting you.
Mfalme hasira ikainuka, akasema sasa ni kuwatupa ndani ya moto.
And the king got angry. He said, now we should throw them in the fire.
Wa vijana hakuna mwenye alilia ya Tunataka kufa, ya kusema tunataka kwa ndani ya moto.
And those youth, there is no one that cried They said that we're about to die. They said that we're about to go into fire.
Walitambua siri wako nayo, walitambua yule Mungu wao hayaacha wanyonge kamwe, hayaacha ambaye iko ndani ya haki, atatutetea, atatupigania.
They knew the secret that they had. They knew the God that they had. He never leave the weak. He never leave the righteous. He protects them. He fight for them.
Wakamwambia Nebukadneza, tunayekuwa naye atatenda ishara na miujiza hapa, hatutafariki kamwe.
And they told Nebuchadnezzar, the one that we have, he will do his miracle here. We're not going to die.
Wakatupwa ndani ya moto wa vijana, ndani ya moto watu watatu wakatupwa.
And they were thrown in the fire. In the fire. And when they were thrown, and the Jesus, the one who comes, he was there as the fourth person in the fire.
Yule Yesu intervention rapide akaonekana wanne ndani ya tanuru la moto, akaenda kwa protege.
And he was protecting them.
Moto unawaka mara saba, uliwashwa sana, wa vijana wako mle ndani bila hata nywele hata kuungua, bila hata nguo ziungui.
And the fire was burning 7 times. They turned it on 7 times. And the youth were there. Without even their hurts burning. Without their clothes to be burned.
Sikia hiyo ishara na miujiza kutoka kwa Mungu.
Just see that miracle from God.
Sikia hiyo ishara kutoka kwa Mungu.
Imagine that miracle from God.
Mfalme anakuja kutizama, anaona ni watu wanne, mbona tulitia watu watatu na wale watu mbona waungue?
And the king come and look. And he saw 4 people. We thrown 3 people. How come they're not burning?
Peke yake akapaza sauti, Shadrach, Meshach, Abednego, muje huko.
And him alone, he said, Shadrach, Meshach, Abednego, you can come.
Huyo Mungu munaye ni Mungu wa kweli, ni Mungu wa kweli, ni Mungu asiyetaniliwa.
The God that you have, He is the true God. He is the true God. He is the God you cannot play.
Lazima tumwogope sasa.
It is a must that we fear him.
Kuanzia leo ndani ya nchi yetu tunaomba Mungu wa Shadrach, Meshach, Abednego.
From today on, in this country, we are going to worship the God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Haleluya! Mtoto wa Mungu, umepewa kikubwa, umepewa cha ajabu.
A child of God. You have been given great things. You have been given miracles.
Hata shetani akuzunguke, anasema uongo, kwa maana wale kuzunguka wanazidi hesabu ya shetani.
Even the devil might account to you. He's lying. Because the ones that are with you are more than what the devil has.
Mungu anakuwa na majeshi zaidi na zaidi ya shetani.
God has a bigger army than the devil.
Ilikuwa mwezi wa tatu, tunalala, naona kidogo mke wangu anaamka,
It was March. We were sleeping. And I saw my wife waking up.
ananiambia nimeona mtu mmoja ananiambia
And she told me, I saw one person telling me, in July, on the 15th,
mwezi wa 7 tariki 15 nitakufa.
she will die.
Nikamwambia usiogope.
And I told her, don't worry.
Anasema uongo.
They're lying.
Anasema uongo.
He's lying.
Hiyo tariki itamgeukia mwenyewe.
On that day, it will go back to them.
Ndiyo ninataka nikwambie, njia tunapopita, kama utasimama vizuri utabaki, kwa maana ni njia inaomba uwe na nguvu na uwe na imani.
That's what I want to tell you. The road that we're in, if you stand firm, you stay. Because it is a road that wants you to be with strength and have faith.
Ile tariki 15 si hapa juzi
And on the 15th, and it was just a week ago, and I asked her again, are you not dead yet?
nikamwambia hauyakufa. Akanambia shetani ni mwongo kabisa.
And she told me the devil is a big liar.
Anapokuletea ujumbe umwambie kwamba mimi sio wako,
When he brings you a message, tell him that I don't belong to you.
mimi ni wa Yesu.
I belong to Jesus.
Mimi siwezi nikakufa kwa mikono ya wanadamu,
I'm not going to die with your own doing.
siwezi nikakufa kwa mikono ya wachawi warozi.
I'm not going to die with you the doing of the witches.
Ninachunga safari yangu ambayo Yesu ataleta gari yake mpya,
I'm waiting for the day that Jesus will return.
ndio itanitosha ndani ya dunia hii.
That's the day that I will go away from this world.
Watoto wa Mungu,
Children of God,
kamata Roho Mtakatifu awe anakuongoza.
take the Holy Spirit. Let him lead you.
Usiongozwi na mwili wako, uongozwe na Roho Mtakatifu.
Don't be led by your body. Be led by the Holy Spirit.
Hawa wenzetu waliongozwa na Roho Mtakatifu,
And the people that came before us, they were led by the Holy Spirit.
lakini watumishi wa leo utasikia
But the servants of today, they will say,
usiwe na Roho Mtakatifu wa mingi,
I don't have too much Holy Spirit.
uwe na Roho Mtakatifu wa kidogo tu,
Just have a balanced Holy Spirit.
kwa maana ukiwa na Roho Mtakatifu wa mingi, vyanzo vyote vitakuwa ni vya kiroho tu.
Because if you have too much Holy Spirit, everything for you will be spiritual.
Ni lazima tuwe ndani ya kiroho, kwa maana tunapokuwa ndani ya kiroho ni hapo tunakutana na Mungu wetu, kwa maana Mungu ni roho.
It is a must that we're into spiritual. Because when we're into the spiritual world, it is where we find our God, because God is spirit.
Haleluya! Lazima tuende katika njia hii.
It's a must that we go in that road.
Kama tutashinda,
If we're going to be victorious, we will win the body if we're in the spirit.
tutashinda mwili kama tuko ndani ya kiroho.
Usiku na mchana.
Because the body is being chased days and night.
Yale yenye unapenda, na njoo pale shetani anakupenda, anakukamatia.
And what you want, it is where also the devil will put his traps.
Kama unapenda kuiba,
If you like to thief,
na shetani atakutumikisha hapo hapo kwa kuiba.
and the devil will use you in that.
Atakwambia ni bien kabisa,
He will tell you it's good to live.
twende kukubanki, unapiga
Let's go to the bank and rob the bank.
ku ina resire, anakwambia tunaona hii ni kazi ya mzuri sana, twende huko huko unafanya mamfe huko, unaona ya kwamba ni sawa kabisa.
And I tell you, you see, it's good. This is a good work. Let's go this side. Let's do some deals. And you think it's good.
Anakwambia tunaona maisha yako yanabadilika, lakini siku moja atasema is enough.
And he will tell you, you see, your life is changing. But one day, he will tell you, it's enough now. Imetosha.
Leo mimi na wewe inaisha.
Today, me and you, it's done.
Shetani wewe na yeye inaisha.
And the contract between you and the devil is done.
Atakuonesha ya kwamba njia ya usherati ni nzuri.
He will tell you that adulteress is good.
Unakwenda huko, uko naingia mahoteli, unaona hoteli hawaingie aseme muda unafunga mlango.
And you go here, and you go in the hotels. You know, in hotels, they don't just close the doors.
Akifika kwa mlango lazima angalie kwanza nyuma,
When you I reach at the door, they have to look back
njoo anaingia.
and they will enter.
Kwa nini anaangalia?
Why are they looking back?
Kama pako watu wenee wako wanamuona, anakuja na anaangalia kwanza, hakuna mtu.
If there's some people that are eyeing them, and they come at the door, they look around. Oh, there's nobody seeing me. Let's go.
Shetani anakuambia hakuna shida, ni sawa tu, ni sawa.
And the devil will tell you there's no problem. It's good. It's good.
Unatoka huko unakwenda kuside, anakuonyesha ni sawa tu, lakini siku moja atakwambia is enough, inatosha leo, mimi na wewe ni hapa, hakuna urafiki yeye umeshanifanyizia, imetosha, amesha kukamata
And you go there, and you go to Southside, and he's telling you it's good. But one day, he will tell you, imetosha. It's enough. Today is the day. There's no friendship. What you have done for me, it's enough. He has caught you. He has caught you.
shetani.
The devil.
Wengine wanasema kunywa kachupa kamoya tu
And others says, to drink just one bottle, it's not sin.
haiko dhambi, kavere tu kamoya tu,
Just one glass.
kale kavere kamoya
The one glass you take,
katakupatia kuchupa tatu.
it will give you, it will multiply to three.
Unajua ni teknisia wa ajabu.
You know, is a technician.
Shetani ni teknisia wa nguvu sana.
The devil is a technician.
Utasema ngoja nichukue tu kachupa kamoja.
You said, let me take just one.
Unakunya kale kachupa, utamwona tu Tresor anapita hivi.
And you take one. And you see Tresor is passing.
Bwana niko hapa.
Oh, I am here.
Tresor anakuya.
And Tresor comes.
Bakupe.
And give it to him.
Pale titi titi.
I say, hey.
Kidogo unakia kuona Merci naye anapita.
And then Mercy is passing.
Wazee mko hapa?
Say, are you here?
Tuko hapa.
We're here.
Wakupe.
Give him.
Mnashambulia pale.
And you start drinking more.
Mnaingia kabisa.
And you drink more.
Mnaenda kule kwa comptoir.
And you go to the counter.
Tia muziki.
Put music.
Leo ndio leo.
And today is today.
Leo tutaua mtu hapa leo.
Today we're going to kill.
Na shetani kwa anasema leo mtaua mtu.
And the devil is telling you, yes, you killed somebody today.
Kwenu unapenda njoo kwenu anakukamatilia pale.
Where you want, it is where he's going to catch you.
Mpaka kuharibishe, mpaka kuangamize.
It's till he destroys you. Till he destroys you.
Njoo anasema huyu uende pembeni.
Then he will tell you, you can stay aside now.
Wewe nishamaliza na wewe.
I am done with you.
Mahali ambapo tuko tunakwenda, mahali ambapo mtu alitafuta unakosa.
Where are we going? Where you're looking and you don't have, what did you get?
Ni nini nilipata? Ni nini niko natafuta?
What am I looking for?
Hii dunia ile tuko tunatembea leo hii,
In this world, the world that we're walking into,
tuko tunakuja kupita kwenye wanaume walipitaka,
we comes to pass where others have passed.
wanaume wa nguvu benye walipitaka mwa hii dunia, lakini hawako,
Other men that were strengthful that passed, they pass in this world, but they're no longer here.
hawako.
They're no longer here.
Wanaume wale walijenga Edmonton City
The men that constructed Edmonton, they're no longer here.
hawako. Wanaume wale walifanya maajabu ndani ya Canada,
The men that then done miracles and wonders in Canada,
walipanda kumwezi na kurudi,
they went to the moon and back.
hawako.
They're no longer here.
Lakini wewe na kibiriti hujajua kufanya kibiriti,
But to you, and you don't even know how to make a flashlight.
haujajua, lakini unaona ya kwamba umeshamaliza.
You don't know. But you think that you have done everything.
Unajua kitu ambacho chenye kinatuua sisi.
You know what is killing us?
Mimi huwa mara nyingi najiuliza, je, ni kwa maana Ni kutoka kwa mtu kwa njaa au ni nini?
And a lot of the time I ask myself, is it because I came from an hungry place?
Lakini ninaona sio ile, lakini ni ubovu wa mtu peke yake.
But I think it's not that, it's just a person himself.
Unajua kunakuwa mtu mwenye akiingia ndani ya gari
If there is one person who goes into his car, you miss them.
utamkosa. Utamkosa.
You miss them.
Akipita tu hivi utamkosa ule mtu.
If they just pass by, you miss that person.
Unasema ule ni mama hivyo anapita.
Oh, who's that? Is that Mama Eva?
Ndio alisema mafime na nini?
It is to stand in the car, yeah, they're feeling it.
Anakuwa ni yeye hakuna tena. Na akisimama pale
And when they stand up,
akikuongelesha Kiswahili ujue kuna bahati.
and if they speak you in Swahili, you have to know that you're lucky.
Ni anglais tu.
It's just English.
What you need? Ni anglais tu itasemeka pale.
It's English that's coming out.
Sasa si tuongee Kiswahili, lugha yetu.
I said, speak Swahili, the language.
No, I don't have the time to Swahili language.
Sina muda na Kiswahili.
Inakuwa ni shida.
It is a problem.
Hapo hapo kwenye shetani anakukamatilia na njoo kwenye ataenda kukugeuzia.
And where the devil catches you, it is where he's going to change you.
Kiburi kinakuingia.
The pride that you have,
Shetani anakukamatilia hapo hapo kwa kiburi.
the devil will use your pride.
Ndio kwa maana tuepuke.
That's why we should go away.
Yesu Kristo alitutayarisha vizuri.
Jesus Christ has prepared goodness for us.
Akasema hivi, watoto wangu, nyinyi mnanipenda na mimi nawapenda, lakini sasa nitawapatia mkate wa njiani.
He said, my children, you love me, and I love you. But now, I'll give you the bread of the journey.
Kanada utaikula na urithi wa mbinguni utaingia.
You'll be in Canada. And also that your inheritance, you will inherit heaven.
Amina. Yesu alitutakia mazuri, lakini tunapotoka Afrika tunakuja ndani ya Canada, ile mkate wa njiani tunaugeuza na kuwa laana tena,
Jesus wants good for us. But when we come from Africa, we come in Canada, the bread of the journey, and we make it become a curse.
haiko tena baraka yenye Yesu Kristo alitupatia.
It's no longer a blessing the Jesus that gave us.
Leo ni Sunday, tutaenda kanisani?
Today is Sunday. Are we going to church?
Ah, achana na vile, achana na vile.
No, no, no church.
Sina hiyo wakati.
I don't have time for church.
Sina wakati.
I don't have time for church.
Yeah, niko busy.
I am busy.
Kanisa inakuwa haramu kwako.
And the church is becoming something to you.
Inakuwa chungu kwako.
It's bad for you.
Nyumba ya Mungu inakuwa chungu kwako.
The house of God becomes a bad thing for you.
Kwa kwenda kuomba Mungu wako hauna tena na wakati.
To go to pray to your God, you don't longer have time.
Lakini nakutangazia yote ambayo unayetembea, yote ambayo unayetafuta hapa hapa, kabla bado hujakufa, utayalipa.
But I am telling you, everything that you do, everything that you look for, here before you die, you pay for You pay for.
Utayalipa. Ukingali mzima utageuka, utaanza kuyalipa.
You're still alive, you change, and you start paying for.
Ujiulize tajiri, kwa nini anakuaga anarudia tena ndani ya poverty?
Ask yourself, a rich person, why some rich people go back to poverty?
Ujiulize kwa nini?
Ask yourself how or why a president,
Au kwa nini rais alikuwa numero 1 du pays, lakini anarudia tena nyuma, anakuja kuwa tena mtu kawaida.
he was the number one in the country, but he goes back forward, and he becomes a regular person.
Na inawezekana mara siku moja anakuja kufa iko maskini.
And maybe he dies as a poor man.
Kwa nini?
Why?
Ujiulize.
Ask yourself.
Kumbe panakuwa yule ambaye iko juu ya vyote.
So there is one who is above everything.
Pako yule ambaye iko juu ya mamlaka yote.
There is one who is above all authorities.
Ni yeye mwenye dunia.
He is the one who owns the world.
Ni yeye administration yake inafanya kazi.
His administration is the one that works.
Inasema ule mshushe.
He tells you this one, pull him down.
Shusha chini.
Pull him down.
Unashuka chini.
And you go down.
Ulikuwa unatembea na mapantaloni moja za nguvu sana, makoti fulani za nguvu sana.
And you are walking with your suit, all fancy.
Siku moja wanakukuta tu pantaloni pasuka kunyuma.
And one day they find you with a pant that is had holes.
Na wakukuona anashtuka.
And whoever is going to look at you, they'll be surprised.
Ninamfananisha au ni yeye?
Is it him or not him?
Ni wewe Etienne au?
Are you Etienne or not?
Acha baba, nilikutana na mingi.
Yes, yes, it's me.
Nilikutana naka na maajabu.
I have seen a lot.
Lakini usiongee mingi sana.
But don't talk much.
Kama uko hata na $5 uniachie.
If you just have $5, please give it to me.
Mtu mwenye alikuwa na miliki mabilioni anakuwa na kuomba $5.
A person who had billions will now be asking you $5.
Ndio kwa maana usione hata watu wanaomba barabarani.
That's why when you see people that are For money in the streets.
Walikuwa na pesa, walikuwa watu wazima, lakini Mungu anabadilisha karata zake kwa kila mtu wake.
They had money. They were good people. But God just changes character.
Unapokwenda kinyume na Mungu, anabadilisha kila kitu.
When you go against God, He changes your life.
Uwe waaje, uwe waaje, lazima
No matter how you are, it's a must.
jua kwa ulipotezea Mungu,
You have to know where you're from and come back.
urudi. Unajua mtoto wa Mungu ni yule ambaye mwenyewe anakufa ndani ya Yesu.
You know a child of God. He is the one who dies in Jesus Christ.
Kwanza unakufa na heshima.
First, you die with respect.
Kila mmoja akasikia habari zako
And everyone will hear about your news and they'll be touched.
anaguswa na roho. Tunapigwa na utusi kabisa.
We have lost or the servant of God or the child of God.
Yule mtumishi wa Mungu, yule mtoto wa Mungu alikuwa vizuri kabisa, hakukuwa na shida.
He was good with everyone. He had no problem.
Tizama mali zile ameacha.
Look the richness that he has left.
Sasa wakwambia jinsi amefariki, utaona tu mtu anajilalia tu pale, hauwazii kama alifariki, kwa maana Mungu huwa anatosha walio wake na kuwadeplace tu.
And they'll tell you how he'll die. They'll tell you just sleep. You don't even know that they died. Because God took the ones that are his and put them somewhere.
Utambue dunia ni nini.
You have to know what is the world.
Tambua dunia ni nini.
What is the world?
Dunia wanasema kwamba si mali petu,
The world, they say that it's not our place.
sisi ni wapitaji, na shetani akatega mitego yake ndani ya dunia hii.
We're a passenger. And the devil has put his traps in this world.
Usione kila kitu chote kwako ni sawa.
Don't think that everything for you is good.
Jua pako mitego ya shetani ametega.
You have to know that there is the trap that the devil has put.
Jua hayo.
You have to know that.
Siku moja nilikwenda ku station.
And one day I was at this gas station
Mimi naingia ku station kwenda kulipa pesa.
and I entered to pay, and I wanted to fill my car.
Nataka kunya gazi nje. Space 2 meter.
And they told me to put 2 meters.
Sasa pakaja mtoto mwanamke
And there were a young lady who came, and he stood in front of me.
akasimama mbele yangu pale. Ora alipaswa kwenda huko, lakini akaja akasimama pale mbele yangu.
And he was supposed to be standing behind me, but he came and stood in front of me.
Lakini sasa jinsi niliona yeye anaanza kujichukua,
But the way I saw how she was behaving, and she started shaking and shaking like this.
anaanza sasa kujitingiza hivi. Mahali ambapo wewe unapopenda ni hapo shetani anakutegea.
Where you want is where God will catch you.
Anakamata nywele zake anafanya hivi kabisa.
And he started waving my hair like this.
Ananiangalia kwanza, anafanya hivi.
And he looked back at me like this. And he goes like this.
Wewe wa Mungu tayari unapasha kutambua ya kusema huyu ni mtego ya ule shetani ametega hapa.
And you, the child of God, you should know by now to say this is a trap from the devil.
Lakini yule ambaye sio wa Yesu, mtoto wa kizungu utafia hapa.
But the one who doesn't know Jesus, they will say, oh, I'll catch her today.
Amina.
Amen.
Mtoto wa kizungu amenichezea hivi, Aisha nipenda.
A child, this is a good girl, I'll catch her.
What is your name?
What's your name? Oh, jina lako nini?
Can you give me your telephone number?
Nipe namba yako sasa nadhani.
Wewe ushaenda.
No.
Unaenda na maji tayari.
You're gone.
Lakini wewe Mungu ambaye iko ndani mwako unakemea kwa jina la Yesu.
But you who have God inside of you, you just say in the name of Jesus, I rebuke you.
Pepo chafu, ondoka ushindi.
Go away.
Amina.
Amen.
Mungu ni mwema ambaye lazima akutetee na kukupigania.
God is good. Which is mercy must protect you and fight for you.
Kila lolote lile sio lako.
Everything that is in the world is not for you.
Jua lako ni la wapi na sio lako, uache lipite.
You have to know what is yours and what's not yours.
Sio kwenda kwenda tu.
It's not just to go with along.
Mungu amekupatia akili, lazima uitumikishe.
God gives you the mind. Use it.
Hapa naweza nikaingia, hapa siwezi nikaingia.
Here I can enter. Here I cannot enter.
Hapa naweza nikasema hivi, hapa siwezi nikasema hivi.
Here I can say this. And here I cannot say this.
Mtoto wa Mungu, kwa maana ndani mwako kuwa unatembea unasema ya kwamba niko na maskari wa Yesu, niko nao hapa,
A child of God, because inside of you, you are walking and you know that you have the army of God.
niko na jeshi kutoka mbinguni liko hapa.
You have the army of God with you.
Mfano ni huyu.
And the king is this.
Unaona wakamanda
You see commanders, when they're walking,
wanapotembea, utakuta kuna majeshi karibuni 3 4 hivi
they have like bodyguards, 3 or 4, they're protecting them.
wako wanamchunga. Ile sign ile inafanyikaga ile
And that sign that they do, they copy it from heaven.
walitosha mbinguni. Roho Mtakatifu anakuwa anakulinda wewe kokote kule ambapo unakwenda, anakuwa yuko pamoja na wewe, hawezi akakuacha kamwe.
The Holy Spirit, He is protecting you all along. Wherever you might go, He is with you. And He is not going to leave you.
Au ni juu, sijui tuseme nini.
Or maybe, I don't know how to say.
Ukiingia zaidi ndani ya maandiko na kupenda Mungu sana, utatambua siri hizo zote.
If you go through the Word of God and you love God and you know all of these secrets, that's why you should know who you are.
Ndio kwa maana ujijue wewe ni nani. Bwana yako asikuingize ndani ya majaribu.
Let not your husband put you into a trap.
Bibi yako asikuingize ndani ya majaribu.
Let not your wife put you into a trap.
Mtoto wako asikuingize ndani ya majaribu.
Let not your child put you into a trap.
Mama yako asikuingize ndani ya majaribu.
Let not your mother put you into a trap.
Jua wewe ni nani.
You have to know who you are.
Ukishatambua hayo, utamfikiria Yesu.
And if you know that, you will reach to Jesus.
Amina. Kwa maana ataweza akakutegea pia hata ndani ya familia.
Amen. Because he can even trap you in your own family.
Akakutegea pale.
And he traps you there.
Usipite.
Though you cannot pass.
Unajua baba yangu mimi alikuwa mcha Mungu sana.
You know, my father, he was a man of God.
Alimpenda Mungu sana.
He loved God.
Lakini mara nyingi nilikuwa naona ndani ya nyumba mama yangu alikuwa anakuwa kikwazo kwake.
But a lot of time I'll see my mother was being a disturbance to him.
Alikuwa anakuwa kikwazo kwa mzee sana.
She was being a disturbance to my father.
Lakini jinsi nilikuwa naona mzee jinsi anajikamata,
But when I saw how my father was, and everything, he was just ignoring.
yote alikuwa na puuzi. Yote alikuwa na puuzi.
He was ignoring.
Alikuwa ni mcha Mungu kabisa yule mzee.
He was a man of God.
Ujitambue wewe ni nani.
You have to know who you are.
Inawezekana ulichaguliwa, yeye hakuchaguliwa.
Maybe you've been chosen, but he or he wasn't.
Amina.
Amen.
Nitaweza kuwa na mdogo yangu, lakini mimi nilichaguliwa, yeye hakuchaguliwa.
I can be with my young brother, but I've been chosen, but he's not.
Jua hiyo.
You have to know that.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Ndio kwa maana hawa vijana Mungu aliwapigania.
That's why this youth, God fought for them.
Mungu aliwashindia.
God fought for them.
Tukitizama habari za Samsoni
And if you look at the story of Samson, in Samson's side,
katika Waamuzi, Samsoni yale yale alipenda ndio kwenye shetani alimtekea.
what he loved is where he got captured.
Alikuwa ni mcha Mungu.
He was a man of God.
Alikuwa na jasiri na naziri ya Mungu.
He was a servant of God.
Mungu alisema kitu ajili ya Samsoni.
God had the promise on the head of Samson.
Alikuwa anajaa nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu Samsoni.
And he had the strength and the glory of God.
Lakini shetani akapandikiza ndani mwake mbegu chafu.
But the devil put a bad seed, and the devil trapped him there.
Shetani akamtegea pale. Samsoni akakomaa, akawa mtu mzima.
And Samson, he grew up, and he became a grown up.
Alikuwa anaonesha miujiza.
And he was doing miracles until one day,
Hadi siku moja alifika hapa Filistini.
and he went to Philistine.
Akaingia ndani ya nyumba ya huyu mama Delila.
And he went into the Delilah's house.
Kwa maana walikuwa wanamtambua Samsoni.
Because they knew Samson.
Wale watu wakasema, Delila, sasa utatuambilia Samsoni.
Those people, they said, Delilah, you will tell Samson to tell you all the secrets,
Akuambie habari zake zote, siri zake zote, akuambie, kwa maana tunapenda tumuue.
because we want to kill him.
Shetani ameteka.
And the devil has put a trap.
Shetani anateka.
The devil has put a trap.
Samsoni akapenda Delila.
And Samson, he loved Delilah.
Kwani shetani ameshateka.
And where the devil has already put a trap, and Delilah come and say to Samson,
Na Delila akamwambia Samsoni, kwa maana walishamuitikia mapesa mingi sana Delila.
because she has already made a deal with her own people.
Samsoni, unanipendaga?
Say, Samson, do you love me?
Ndiyo, nakupenda.
Yes, I do love you.
Sasa lakini kwanza nawazia Delila kama sijui kama alikuwa mwembamba kama alikuwa mnene.
Now, how? I don't know if Delilah was big or was skinny.
Nafikiri aligeuza macho yote jinsi mnatambua wanawake.
I think she was shining her eyes as you know woman.
Mpaka unaambie tu siri yako
Just tell me your secret about your hair.
juu ya hizi nywele zako. Tuangalie jinsi vitaweza.
Let's see how it can be.
Unaona shetani ameteka.
You see the devil? He has put a trap.
Samsoni ya kwanza ikapita broso, ya pili akatosha siri zake zenye Mungu alimwambia asitoshake.
And Samson, the first one went by. And the second time he revealed the secret that God told him not to.
Akatosha siri.
He revealed the secret.
Akatosha siri.
He revealed the secret.
Kwa maana alipenda kwanza njia ya uovu na ikamletea uharibifu.
Because he loved first. He loved the way of badness. And that's way he loved. It brought
Ikamletea uharibifu mkubwa.
badness to him.
Ndio kwa maana watoto wa Mungu, tuepuke na jambo lote ambalo litaweza likatuletea uangamizi ajili ya Mungu wetu.
That's why, children of God, let's go away from anything that can destroy us and make us away from God.
Sisi ni wachaguliwa.
We are chosen.
Kama wewe ni mchaguliwa, uko tofauti.
If you are chosen, you are different.
Hata wakusema aina gani,
And even they might talk to you, they might talk about you.
kama wanakusema ya kwamba kwa majina zote mabaya wanakutaya na wewe hauko huko, utasirika na nini?
If they tell you and all the bad names they give to you, and you're not there, why are you angry?
Kama Farao amemwambia tulimuona mshopi iko naiba nyama,
If Pharaoh said that we have seen this person stealing and she didn't steal, why would she be angry?
na Farao hakuiba nyama, atasirika na nini? Kama wakisema Lea iko na mwanya mbele ya lino,
If they say that Leah has something, yes, she has.
Lea iko na mwanya, hatasirika.
She's not going to be angry.
Kile ambacho chenye utapenda na mahali ambapo Mungu atakusaidia.
Where you want is where God will help you.
Tumpende Mungu kanisa.
Let's love God, church.
Yesu ni wa bien sana.
Jesus is good.
Yesu ni wa bien sana.
Jesus is good.
Tuache kuwa tunamhuzukisha mfalme wetu.
Let's not make him angry.
Unajua mara nyingi huwa naangaliaga mpaka natingiza kichwa. Watoto wangu nifanye nini?
You know, a lot of times I look and I shake my hands.
Nishaka wapatia vyote vile.
I don't know what to say.
Ni nini tena wanaangalia?
I have given you everything. What else do you want?
Mbele huko kwetu huko.
Before back then,
Kama mzazi wetu anatayarisha chakula,
if our parent makes food,
doke atatia watoto wake 7 6 fasi moja.
they will put all the children on the same table, and they put them down,
Anawatilia mrago pale. Na analeta furushi ya bukari patapata hivi.
and you bring the food and put it there.
Anatia pale. Na mule atatia kama ndagala 3 4 5 na supu mingi.
And you will put maybe small meats or something.
Njoo mnaanza kupigania, kila mtu anapigania tumbo lake lifanye nini livimbe.
And each of those children will start fighting to eat.
Ndio na mikono jinsi unaingia hivi.
And you see hands crossing each other like this.
Kila mtu anapigania jazi hapa.
And everybody is fighting for God.
Lakini Mungu alikusaidia ile maisha.
But God has helped you from that life.
Siku moja anasema, Ibrahim, ninataka nikubariki.
And he said one day, Abraham, I want to bless you.
Mungu anasema wewe anakwenda kukubariki.
God says he is going to bless you.
Anakwenda kukutosha ndani ya nchi yako na kukuleta ndani ya nchi ya ahadi.
He is going to take you away from your country and bring you to a promised land.
Canada ni nchi ya ahadi, ni nchi nzuri, ni nchi ya baraka.
Canada is a promised land. It is a good country. It is a country of blessing.
Ndio kwa maana huwa mara nyingi tu tunaombea hata government yetu ya Edmonton.
That's why we have to pray for our government.
Mimi wanapenda sana government yetu.
I love our government
Kwa maana hakuna mwenye anakufa na njaa.
because there's nobody that is die with hunger.
Hakuna mwenye hafaki.
There's nobody that do not have clothes.
Sisi wote tuko vizuri.
We're all good.
Kisha utasema eti haupendi Mungu.
And you say that you don't love God.
Mungu ameshakupatia.
And God has given it to you.
Kila mtu hapa anapendeza gari, anatembeza gari.
Was everyone driving here back home?
Na kila mtoto ambaye wanatazaa
And every child that you have,
iko nasema ndauzaga gari fulani.
they say they already have that mind that they buy a car one day, and they buy that car.
Na kweli ataiuzaga. Lakini kwetu huko sema ndauzaga gari fulani.
But back home, you say, I'll buy this kind of car.
Utaipataga labda urudie kungobe.
Will you have it? Or maybe.
Kinga yenyewe ilikuwa inashindikana.
To just say it was impossible.
Lakini hapa Mungu anatupatia kila kitu.
But here God gave it to you.
Mungu afanye nini?
What else do you want from God?
Mungu afanye nini?
What else do you want from God?
Ulikuwa ndani ya matope na kuvalisha.
Oh, you were into dirtiness and he gave you clothes.
Unakula kula kama unapenda sasa zote zile.
Now you eat from any time you want.
Mimi naangalia watoto wangu mara nyingi ndani ya nyumba.
And I see my children every time I'm here.
Maisha ambayo mimi sikukomaa nayo.
The life that I didn't have.
Je, wanakomaa maisha mengine.
And then now they're living in another life.
Kula kwetu ilikuwa ni saha.
For us to eat was a moment.
Na ile saa kama ukua hautakuta kitu.
And if you're not ready by that time we're eating, you're not going to find anything.
Lakini hapa watoto wanakula saa zote zile wanataka.
But here the children are eating anytime they want.
Kisha unataka nini?
So what else do you want?
Ndamuona Biblia anafika na gari yake, naangalia, anasema Mungu ubarikiwe.
I'll see Bebe with her own car arriving. I say, oh, glory be to God.
Dona Legra anatoka, anachukua gari anatoka, anasema Mungu ubarikiwe.
And Allegra will take the car and go and say, God be blessed.
Ninamrudishia Mungu tukufu kwa maana kwangu ninaona kwamba havingaliwezekanaga.
I give God glory because for me it was a dream.
Havingaliwezekanaga.
It was impossible
Nikose ya ugali kisha nipate ya kinga.
to not have food, and now I'll have money to buy a car.
Lakini hayo yote ninamrudishia Mungu utukufu.
But all of that, I give glory to God.
Ndio kwa maana tumpende Mungu sana.
That's why we should love God.
Na anasema tukiendelea kumpendezesha Mungu, hapo mbele baraka ziko mingi sana.
And he said if we continue to love him, here in front there is so many blessings.
Uache kuzikatia.